Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, Diamond Platnumz amenunua hoteli ya kifahari hapa nchini Tanzania, na ni hoteli ambayo ameitangaza sekunde chache tu ambazo zimepita, ikabidi niweze kuhakikisha kwamba na kuandalia hii content kwa ajili yako wewe mwana Hasbidian. Ni moja kati ya habari kubwa zaidi ambayo nimeipata, ningesema wacha ni discuss na Miss Billion tuone ni kwa namna gani hili jambo limekuwa na uzito, lakini pia watu wamelipokea vipi. Kwa mara ya kwanza msanii wa mziki wa kizazi kipya nchini Tanzania kumiliki hoteli ya kifahari kwa mwaka 2020 tu. Miss B,
Yeba.
umeichukuliaje by the way kitendo cha Diamond Platnumz kutangaza umiliki wa hoteli mpya Tanzania?
Hivi Kigoma iko kaskazini, magharibi, mashariki?
Magharibi.
Magharibi.
Yeah.
Sasa ninachowapendea watu wa Kigoma bwana, wana sifa sana.
Ni unamaanisha kwamba kila kipata kitu lazima watangaze au unamaanisha nini?
Hapana, yani nyie hamtofautiani na watu fulani hivi, ngoja ni wananili. Yani ni watu ambao like HB, da, shati lako ili zuri, nimenunua na jingine limo ndani jipya manne.
Bana, ninayo manne hivi. Unamaanisha kwamba Diamond Platnumz au unamaanisha nini hapo?
Ya, yani nimependa Diamond wakati ameulizwa jambo jingine kabisa, lakini anasema nina hoteli nimenunua, yani kutaka kutuonyesha Watanzania kwamba sio hilo, yani msinifananishe mimi na vitu vya ovyo ovyo.
Kuna jambo zito. Yaani usinifananishe na vitu vya ovyo ovyo, eh?
Yani mnaongea kwamba sina kitu fulani, nina hoteli iko wapi sasa?
Ni amesema ni Oyster Bay, yani sio ni mradi tu sehemu, Oyster Bay.
Ndo maana nikakuuliza iko wapi sasa, ili uniambie sasa, uangalie, ujaribu kufananisha mazingira yale, Mikocheni, Masaki Masaki hivi, Oysterbay wapi, pakishua.
Yeah. Hivi kikweli kabisa kumiliki kitu Mikocheni, Oyster Bay, Masaki sio masiala.
Oho, mzee
Anakwambia kiwanja unajenga nyumba tatu Mbagala.
ufukweni kule.
Na hebu niambie kwanza, unahisi wewe hii imekuja na impact gani kwa upande wa Diamond?
To be honest, linapokuja swala ujue kila mtu anaweza akawa msanii, kwa maana ya kwamba yes, watu wetu hawa waliopo kwenye tasnia hiyo, kila mwanamuziki anaweza akawa mwanamuziki lakini asiwe msanii.
Akaimba, akafanya vitu vingine.
Lakini kwenye swala la usanii tukizungumzia sasa waliopo kwenye muziki wa Bongo Flava huo, inatakiwa utulize akili kweli kweli kuinvest
Ni vile tunafahamu pia mziki ukuingizia pesa inahitaji nguvu kubwa.
sana, na ndio maana wapo waliokuja wakavuma majina tu, lakini leo hatuwaoni, hatuwasikii hata majina yao pia hatusikii, sio tu majina, hata nyimbo zao mara moja moja, ni kwa sababu hawakuweza kumanage hiyo kitu.
Yeah, sure.
Yani either walizidiwa na zile sifa za usanii wakajikuta wanaenda mrama, yes, wakajikuta wanaenda mrama, lakini sijajua au changamoto za maisha I mean za maisha pia zilifanya hivyo,
Wakalewa fulani hivi. Ziliingilia vipi wakawa wamepotea kwa pale ambapo walipotea.
wakawa wamepotea. Lakini kwa Diamond kiukweli amejitahidi, Mungu amuongoze kwenye hilo.
Ni moja kati ya watu ambao nadhani unapomsimamisha na kumwongelea hatuongelei kwa unafsi wake kama yeye. Of course ni moja kati ya sana ambao wana mafanikio sana.
Ya, ukiangalia nchi za wenzetu hivi, nadhani mtu ambaye amefanikiwa kuwa na hoteli nzuri, ingawa najua Diamond hachezi pale kwa Ronaldo. Yule
Yeah, CR7 kwa wale ambao wanafanya mpira lakini duniani kote by the way.
duniani wapo ambao wanazo, lakini kwa huyo nani Ronaldo mwenyewe anayo sijui wapi huko. Yeah.
Hispania, ana Hispania na Marekani pia kama sijakosea, lakini Mwanasbirioni of course ni moja kati ya watu ambao wamejaliwa kufahamu pia hili. Mnaweza mkatuambia pia kwa njia ya comment, lakini pia kama mmependa alichokifanya Diamond, hebu like kwanza hapo chini tuone ni wangapi ambao kila ambacho amekifanya kimewagusa. Kulikuwa na jambo fulani hivi.
Yeah, alafu ujue kitu kingine ambacho huwa najaribu kufikiria, mtu Anafikiria kesho. Ujue ni watu wachache wanaweza kufanya hivyo, hasa wale wenye future ambayo wanaiogopa kesho yao. Kwa sababu tuseme Diamond Platnumz sasa hivi ni mwanamuziki anayevuma, sio uongo, yani ni kitu ambacho hakiwezi kuongopwa.
Yeah, sure. Ni mtu ambaye anasikika.
Yes, anasikika karibia nchi zote duniani kote, anafahamika na yes, kwa kiasi kikubwa dunia kidogo inamuelewa, inamfahamu, inamsikia, hata kama haijawahi kumuona, lakini at least wana idea na mtu huyo, unaona?
Yeah, kwa kiasi kikubwa. Yeah, sure. Yeah, kwamba kuna jina fulani.
Yeah, kwa hiyo anaiogopa kesho yake, kwa maana ya kwamba anaona sasa hivi amepata hii fursa, lakini vipi kesho akidrop atakuwa vipi?
Atakuwa vipi, ataishi vipi,
Basi at least nikidrop kwenye muziki, ila niwe na vitu ambavyo vinanifanya niishi mjini.
na maisha fulani hivi yaendelee pia.
Yeah, niwe na vitu ambavyo vinanifanya niishi mjini. Ndo kama hivyo kaamua kupindua, sijui ni orofa ngapi, natamani.
Ni by the way, wana Hasbirion, mimi nikipata airtime of course ni lazima tufike eneo la tukio kwa ajili yenu nyie pekee, kwa sababu sio tu Miss Billion ambaye anatamani kuona kitu gani ambacho kimetengenezwa, ni karibia kila mmoja anatamani kufika eneo la tukio, lakini pia kujionea. So tukipata airtime ni lazima tuende, right?
But trust me, vile isingekuwa corona, mimi nadhani pale pangefanyika bonge la balaa.
Na ingekuwa ni uzinduzi.
Yaani ni hatari na nusu.
Hivi hivi unakumbuka kwamba wakati anaongea hili alizungumzia swala la yeye kwenda Mlimani City, watu tukajua ameenda kufanya shopping tu ya msanii wake mpya, lakini ameongelea hilo jambo kuhusiana na yeye kwenda Mlimani City.
Ya, ameongelea hivyo, lakini pia ni katika harakati pia za kwenda kukabidhiwa nini zake zile na nadhani yes, documents zake hizo, yeah, na kusaini saini, na nakwambia pia ya pale wakati yupo Mlimani City, nadhani ile ilikuwa ni furaha bwana kumfanyia shopping Zuchu.
Ilikuwa ni hati ndo dokumenti zake na kusign sign.
Mimi nadhani ilikuwa ni furaha iliyotokana
Alipiga mpunga. Alipiga mpunga si masiara, kwa sababu nakumbuka wakati watu wanajaribu kusema kwamba amemfanyia Zuchu ilikuwa ni shopping ya mamilioni.
ya mamilioni.
Hayo mamilioni najua pia kwa hapa karibuni Zuchu hajaingiza hela yoyote, tukiachana na swala la Max sijui nini nini, wadhamini wale ambao wamejitokeza, lakini tukija tu kwa ndani ya wiki moja Zuchu hakuweza kupiga pesa mamilioni kiukweli, japo amepata fame nzito ambayo inakuja kutengeneza pesa mamilioni.
Yeah, so hatujui, lakini mi naamini pia kitendo cha kupata bwana Nasib hoteli yake ile ndo ilifanya achanganyikiwe kidogo na kuzitoa nyingi tu, ngoja nikakuonyeshe huku kwamba mimi nimenunua hoteli, si unajua baba
Yeah. Akisema tunaweza tungefanya jambo. Yeah. Babako ninazo. Ushakuona ile mzee wako labda wakicheza tu timu fulani na timu fulani hivi, pale ambapo timu yake imeshinda
mnakula nyama. Babangu mimi Manchester ikishinda mnakula nyama wiki nzima vya kumwaga, eh?
na vyoda na vyoda. So inaweza kawa ni moja kati ya furaha.
Ukisema nataka chipsi faster, sambusa faster.
Haina discussion.
Ngoja sasa ifungwe alafu ulete masiara yako, hamnywi chai na amli chakula
No discussion. Na amri chakula. Basi inawezekana pia ikawa ni moja, inawezekana ikawa ni moja kati ya pia vigezo vikubwa vya yeye pia kuweza kufanya hayo yote. Lakini alienda Mlimani City mwana Hasbirion kwa ajili ya kusign document za kukabidhiana hati ya kumiliki hiyo hotel. Kumbuka hajapanga.
hajaipanga. Alafu najaribu kuvuta hivi mpaka unamiliki hoteli ile, sijui bei gani imeenda pale
Ni mimi nadhani hakuna mwenye uwezo wa kumiliki hoteli Masaki mpaka afikie hadhi ya kuitwa hoteli. Kumbuka sio restaurant.
na sija, yani najaribu kuvuta taswira, maana nikijaribu kuangalia zile kubwa kubwa ambazo tayari tushapita ya nini, yes, nilizoziona hata kwa kupita tu na kutamani.
Zimefanyia interview zilizoziona zingine.
Unajua ile unapita hivi unagombana na mwenzio, ile yangu, ile yangu, ile gari yangu ile.
Ndege ya baba ama watoto. Lakini coming to the reality ni kwamba sio chini ya milioni 500 kumiliki hoteli Masaki.
Mi hapana, hiyo ni hela ndogo sana mimi.
Ndio maana nikasema sio chini ya milioni 500.
Nadhani hiyo milioni 500 ni unanunulia tu kiwanja Masaki. Amini kwamba
Yeah, na usije kakuta pia ni hoteli ile yenye eneo kubwa.
ni mabilioni, billions of money. Yaani jamani, hebu mi naamini kuna nani Ricardo Momo amesema ya kwamba wengine wamesoma nini basic applied nini mathematics.
Mathematics.
Yes, hawajasoma mathematics ile pure mathematics.
Yani wamegonga kile cha juu fulani cha mambo madogo madogo anasema.
Kwa hiyo mimi nawaambia hapa ndugu zangu, rafiki zangu wana HBTV, hebu nyie watu wa mahesabu hesabu, hebu tuambieni hapo makadirio yenu Approximation.
Mpaka ngeri mama.
Yani najaribu.
Unawanyosha. So mwana Hasbidio ni coming to the biggest reality ni kwamba mtu wangu mpaka inafikia anamiliki Hotel Masaki is the wazungu wale ambao wanatokea Nigeria na kuambia is the big thing tingi hivyo, lakini coming to reality ni kwamba Diamond Platnumz amemiliki hoteli yake kwa mara ya kwanza Masaki jijini Dar es Salaam, na of course nimeliona hilo ikabidi nikusogezee pia. Lakini Miss B, what do you have for this man?
Yeah, nilicho nacho tu kwa hasa wapenzi wetu hapa wanaotusikiliza sasa hivi ni kuambia tu jamani, hebu tujifunze kuwa na moyo wa ku appreciate ya kwamba at least mtu anapofanya jambo tuwe tunaonyesha that support ya kwamba yes, he made it. Yes, amefanya jambo fulani, unajua. Yes, kuna maovu mengi anafanya, unatakiwa ukosoe ufanye nini, lakini anapofanya jema pia basi tusiache kufanya nini kule.
Binadamu,
That's all I can say.
Mwana Hasbidion ni ukaribishe ndani ya HB Media, lakini hebu niambie kwa upande wako kama umependa alichokifanya Diamond, make sure kwamba ume like, lakini pia usahau kusubscribe na kubonyeza alama kikengele mara baada ya kuweza kujumuika na sisi. Much much appreciation to Diamond kwa level ambayo umeifikia, man, that is great. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV Bill Has Billion, nitage HB Has Billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.